Ni agizo lake Mungu wetu. Tutakusanyika kila mwaka kwa muda ule wa siku 7, tukihama kwenye miji yetu, sisi pia na watoto wetu, tukamfanyie sikukuu mahali alipopachagua. Sikukuu ile ya vibanda ni agizo lake Mungu wetu. Tutakusanyika kila mwaka kwa muda ule wa siku 7, tukihama kwenye miji yetu, sisi pia na watoto wetu, tukamfanyie sikukuu mahali alipopachagua. Mungu mwenyewe anashuka
kwenye kambi hili
kuwalisha watu wake.
Haya, njoni nyote,
njoni tule neno la uzima tupate afya ya kiroho na utakaso wapatikana
hapa leo, na utakaso, kwenye kambi hili,
na uponyaji wapatikana.
Mungu wetu,
Mungu mwenyewe anashuka kuwalisha watu wake. Njoni tule neno la uzima tupate afya ya kiroho na utakaso wapatikana na uponyaji wapatikana. Maelekezo yametolewa tuendapo kwenye sikukuu, tusiende mikono mitupu, twendeni nazo sadaka zetu, tukamshukuru Mungu wetu kwa mibaraka alizotupa tangu pale tulipoachana hadi leo katukutanisha. Maelekezo yametolewa tuendapo kwenye sikukuu, tusiende mikono mitupu, twendeni nazo sadaka zetu, tukamshukuru Mungu wetu kwa mibaraka alizotupa tangu pale tulipoachana hadi leo katukutanisha. Mungu mwenyewe anashuka kuwalisha watu wake. Njoni tule neno la uzima tupate afya ya kiroho na utakaso wapatikana na uponyaji wapatikana. Mungu mwenyewe anashuka kuwalisha watu wake. Njoni tule neno la uzima tupate afya ya kiroho na utakaso wapatikana na uponyaji wapatikana.
hapa leo, na utakaso, kwenye kambi hili, Mungu wetu,
Mungu mwenyewe anashuka kuwalisha watu wake.
Haya, njoni nyote,
Njoni tule neno la uzima tupate afya ya kiroho na utakaso wapatikana
hapa leo, na utakaso, kwenye kambi hili,
na uponyaji wapatikana.